Drugs. And drugs are there, by the way, and they are very cheap. They are very, very cheap. And the bad thing is you cannot follow. Ziko na cartels mingi mingi sana. You will follow, you lose your life. So you can only help your child, umwambie this is what happens. Avoid them. One of the things is you will notice huyu mtoto alikuwa very jumpy, alikuwa excited, amekuwa reserved. Haongei na mtu. Kama ni kijana akiingia hata hawawasalimia, anaingia anaenda bedroom yake. Hataki maneno yenu. He is under something. Sometimes these people, they do things the opposite. Wakati kuna baridi, hajavaa vitu, amevaa vest. Wakati kuna joto, ako na kabuti na gumboot na hizo vitu zote. Watch for those behaviors. That is how drugs cases start. These children, they will be doing the opposite of almost everything you know. He will either overeat. Unajua mtu amekula panzi vile ambavyo anakula. Chakula anakula inakutisha. Hata kama we say teenagers will feed. It's not normal to feed the way they feed. Again, mwingine atakuwa reserved, hataki kukunywa, hataki kukula chochote. So you will need to know. But how do you know? Connect with your child. Usianze kusema ati mimi siwezi ingia bedroom yake, ameshakuwa mkubwa. Child of God, time is over. Wakati tulikuwa tunasema ati hatuingii hizo bedroom, ingia. Peleleza. Peleleza, ingia, toanisha bags. Remove them one after the other. See, you will come across letters. Utakuta barua msichana ameandikiwa, oh, I love you, I like you, I don't know what. And let me tell you, because we are talking about girl children here. Mtoto kama mzazi wake, zoea kuambia mtoto wako. Zoea kuambia hawa wasichana, you love them. Baba, let this child hear that you love them. Let them hear. I know African men tuko ile sisi ukiguruma umeguruma. Unaniambia niambie mtoto nini wewe? Tell them. The wazungus are so free. They tell them. If this girl does not hear the word I love you at home, he will be told outside there. But unfortunately, wale wanamwambia hawamwambii kwa nia nzuri. Na wakimwambia, we've been talking about what we call self-esteem. Unajua self-esteem? Vile mtu anajibeba. How you feel about yourself. How the self-worth you attribute to yourself. Wasichana wengine utakuta wako na low self-esteem. Iko chini, hawaji appreciate, maybe they feel like they are too fat or too what. Huyo msichana is a candidate to sexual exploitation because she want to prove a point. Anataka kuprove, hata mimi niko tu. Anaweza fanya chochote. Are we together? So as much as you are parenting, these are tips ninakupatia nikipitia, please form communication with your child. Observe some of these funny behaviors. Let them know that you monitor. Hata hapa shule. Let them know that you had come and they will ask you, na mama ulikuwa umekuja kufanya nini? Nilikuwa nimekuja kuangalia mwalimu. Si school fees imenileta. I came to talk to the teacher. Find out from the discipline. But how will you find out kama hata hujui ako grade gani? Si kuna wazazi hajui kama ako north ama south. How do you label your classes, by the way? Yeah? North, south. Eh? Imagine you come there, you want to pay some school fees, you say, na this Mary Wangui. Mary Wangui is grade, unauliza form 1, east or west, north or south. Huyo mtu anakuambia hata kama hujui mambo mengi, hana personal touch na huyu mtoto, hana personal touch, na atakudanganya atamaliza hata form 4. Na atakwambia mimi sikuletewa hata mwalimu hajatupea results. Ukweli sasa hatujapewa results. Hutaziona, ukiwa form hutawahi iona. Form 4 itafika, utampeleka university. I know some people in university will never graduate. They don't graduate. Alipewa pesa alikula. Siku ya graduation anasema ako na missing unit. So you will have failed as a parent because you are not monitoring. When I talk about monitoring, what about these girls? Because tunaongea kuhusu wasichana. Do you find out what they do with their time? Taka kujua kwa sababu leo ilikuwa Sunday na mliniambia mnabaki nyuma. For how long were you there? Akwambia we were there up to 4. Mlikuwa na nani? Tulikuwa na Ashley. From 4, where did you go? Let the child account for the time. Utarealize kuna time iko hapo, akirealize you are not concerned, atakuchezea, ataingia huku na ataenda na akirudi. Tunaelewana? I know of girls who don't sleep home and their parents are not aware. Hajalala kwako, ameamkia na wewe asubuhi ukiingia. But because usiku wewe pop into their bedroom, si you are the mother. Na si ni wewe umejenga hiyo nyumba ama ni wewe unailipa? Kwani kuna mtu amekukataza kuingia? Ingia hata saa 6 usiku, you find out what they are doing. Pop, let them know they are monitored. They will behave. And another thing I want to caution parents, na munipende. Hallelujah.
Amen.
Ha? Munipende tu nikisema hii. Sijaambiwa na mtu niiseme, but I will have to say it. Wewe, huyu Grace wako, huyu Mary, huyu Debra, haka kasichana kako kazuri.
They have a way of fooling you at home. Unamuona, unaona malaika. Akiingia shuleni, the drama that girl does. Mwalimu akikuita unamwambia my Ashley. You become very defensive, by the way. Unasema hapana, but imagine one thing. A teacher has no personal gain or personal interest or personal, I don't know how to call it, with you ama with the daughter. So hana chochote cha kukudanganya, atianza kukumwekelea vitu. Why would we? If anything, if your daughter is successful, the teacher is also happy kwa sababu anaonekana anafanya kazi. We would want your daughter to do well. So why would I call you from your busy schedule at home to come and tell you that your daughter has misbehaved and then you say no? I read a storybook ya Nigeria ilikuwa inasema if the alligator come from the water and tells you that crocodile is sick, you cannot doubt. Two things, you don't live under the water. Wewe hukai chini ya maji, utajuaje? The most part of these people's time they spend with the teachers. Si ni kweli? So if the teacher calls you akwambie kuja, there is an alarm. Please go there, running, kimbia. Kaa chini, sikiliza mwalimu anasema nini. Don't take side, don't be defensive. You don't know huyu msichana anakufuru nyumbani has double personality. You know there are those people with double personality. Si unajua wakati mlikuwa mnaolewa, si huyo mwanaume alikuwa amekwambia vile atakupeleka and back kwa mwezi na kurudisha hapa. Siku ya leo umewahi pelekwa kwa mwezi? Na unangojea kupelekwa kwa mwezi? Those are authoritarian. The second category of people, we call them authoritative. I'll come actually to those ones. I'll finish with the authoritative. But I can tell you there's another group of parents. We call them permissive. We call them permissive. Permissive. Permissive parents ni yule anachukua huyu mtoto to be the sister. Ni kama hata mnavaliana nguo, mnavaliana viatu, hata akikuta wigi yako umeweka vibaya ataivaa. They never give any orders. They never give any expectation. There is no specific rule in that house. Huyo msichana anaweza ingia na atoke na usimuulize kwa sababu you are the permissive parent. You don't want to hurt the emotions of this girl. You still call them kamami, mom. Imagine a form 2 akiitwa mom. Form 2. So because of that, you will realize one thing. This child will not give you result. Hata kupatia kwa nini? Mi hata nikipata unajua tunasikia wakijigamba huko. We hear what they say, ah, me I don't care. Me I know my mama hawezi nichapa. Mamangu mimi aniulizagi. Lakini yule anachapagwa kwao, atakwambia we, baba ni moto. Let them know that you expect result. You are paying school fees, demand result, isn't it? Yeah, but in a positive way. You are not telling me now you cane them or you force them to do what they are not. But I keep on telling them you can be a better version. You are the best God created you to be. So permissive parent is not a very good way of parenting. Huyo mtoto atakuzoea. Siku moja hata utamkuta na boyfriend, utafanya nini? You are allowed, isn't it? Wacha akae akijua wewe ni moto. Unapeleka boyfriend kwa nani? Ulisikia wapi? Niulize kama wale wanauliza ulisikia wapi? So let them know that you don't go that way. We have another group of parents. This group is not a very good parent, by the way. We call them uninvolved. Hapo tu. Doesn't care. Principal comes and calls for a meeting, will not attend. Waitishe sijui pesa ya development, hatatoa. Na si tu kutotoa, hatatoa, atachimba hata hao wengine waambie ati principal aliitisha pesa ngapi? Aambiwe 3000. Za nini? Sijui za kufanya nini. Na humuoni huyo mtu anatukulia pesa. Sasa principal na ameajiriwa na serikali, pesa yako anataka apeleke wapi? Huh? So by the end of the day, these people, they are less concerned about the children. The children come to school. I don't know whether you offer textbooks around ama wanajinunulia textbook, exercise books. Imagine this child comes, the mother is there, but the child has no books. The mother comes, I mean, they lack even the basic. Huyo ni mtu uninvolved. And you know what happens with an involved parent? Ni yule mtu, because naona most of us tuko hii age ya kupata watoto. Atapata mtoto na ambie the daughter, mi wiki sioni ukienda shule, niko na mahali naenda na ni wewe utachunga mtoto. A whole week. The teacher comes and teaches a whole biology lesson. Huyo anachunga mtoto nyumbani. Mzazi, for everything we do under the sun, you will pay someday. We have been telling children, education is what God has given you so that you can shape your future. Currently, we don't know you.
We only know you by what you will become. Jina utapata wakati ambapo umekuwa a doctor, a lawyer, a what. So you have been called by God. Let me just start by saying that children don't come from you. Are you aware of that? Unajua watoto hawatoki kwako. Children come from God through you. Hao watoto wanapitia tu kwako. And they will not be there forever. Enjoy that short time umepewa kukaa na wao. I have a few friends of mine wameshamaliza shule and they've been telling me, this house is so lonely. I miss if these children were around. Enjoy while they are there. So watoto si wako. Na imagine by the end of the day, God will come and ask you, I gave you 3 daughters to bring up. What did you do? Parenting is a call. It is a vocation like any other thing. Unfortunately or fortunately, it is full time. Huh? Hawezi acha parenting ati uachie hapo useme you disappear, go look for money, you will come. Utapata walishapotoka. You cannot take a minute and break in parenting issues. You have to be there throughout. Na wamama sana sana the role is on you. You're the one who knows mtoto anatingika meno, wewe ndio unajua huyu ako na fever, wewe ndio unajua sasa ameingia age ya nursery. I was laughing at someone else, sijui ni census gani, and you know census people come nyumba kwa nyumba wakiandika majina. Baba ya mtoto akauliza, na msichana anaitwa nani? Alijikuna akajaribu kukumbuka jina ya mtoto. Alikuwa anakumbuka jina ya Kimeru, lakini hangekumbuka jina ya Kikuyu. So because we were the people who are doing the census and we knew those are years back, tukamwambia anaitwa Prosi. Akakumbuka. Imagine tukikumbusha wewe mtoto wako anaitwa nani? What does that tell you? He is an absent father. He is an absent father. Kama hujui jina ya mtoto, jina, sijakuuliza birthday, jina. Ha, ati unamjua tu na ile jina umemuita because umemuita mama yako. Ah, wazazi, let us upgrade. Are we together? Yes. So the uninvolved parenting is actually a disaster. Hao ndio unaona wanatuletea a lot of stress here. If you are not dealing with an involved parenting, the one parenting style that I would recommend, I began by telling you there is no specific theory, but I would like you to be an authoritative parent. Authoritative parent. An authoritative parent will give you demand and tell you, I would expect you to give me a B plus or a C plus. You are at here. I will help you. You give them guidelines and you also give them support. Don't just give them guidelines. Waambie naweza taka. Ulikuwa kwa C. Ehe. So what can we do so that you improve this C to become a C plus? They know what you expect. You give them guideline and you also give them support. What will happen to these children? They become people who are now responsible. They know I am answerable. I'm working towards a certain goal. Are we together? So usiwe wale ati unakohoa wanaitika. Hapana, let them know you expect something. Let you be their friend, quote and quote, but more of a role model. Be a role model to your children. Be a role model to your daughter. Don't be that person. You know, we are talking about Nairobi. At least huku ni kuzuri. In Nairobi, we see all manner of things. Especially mambo ya mwalimu, ukiita mzazi ati kwa sababu amevaa vibaya mtoto, you'll be surprised at what the mother will come wearing. Mama yake amevaa karibu uchi, but ulikuwa umeita mtoto kwa sababu ya skirt ameikata na you know, they do all things. Yeah? Kujakutana na mtoto amevaa tight na huku nyuma imemshika na imeandikwa bonyeza ushinde. Kujakutana na hao? Ha? So as a parent, huyo mtoto akitoka kwa nyumba yako, did you observe? Did you look at what they were wearing? Did you look at what they were wearing? It's very important. We will always address people the way they dress. We address you the way you dress. So if you are a role model, don't tell them, teach them. Teach them. So sidhani huku kuna shida kama hiyo, ama kuna shida kama hiyo? Huku sidhani mko na hiyo shida. At least hawa wameokoka. Hallelujah. Hallelujah. I want to talk about two things: training your children versus teaching your children. There's a difference between teaching. Teaching is telling. Unawaambia, Nyambura, fanya hivi. Wanjiku, fanya hivi. You are teaching. When you are training, you are doing it yourself as they follow. So can we be trainers more than teachers? Huh? Can we be trainers? But ukiingia saa 6 za usiku wa zamani, what are you training the son? Unaambia sana aje? Kesho we jaribu kuingia hata saa 7 za usiku. I have just set for you a pace. Saa 6. Huyo mwingine saa 7. What if you are battling the mother?
Kama wale ni watu wanaslap mama yake mtoto akiona. What are you training the son? Wako tandika vizuri. You don't need to tell them what you are doing, they will.